Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimeona nitumie salamu hiyo baada ya mambo mawili. Moja, niliona watoto wale wamesema shikamoni walimu. Kaonekana hapa kuna majaji, kuna mawakili. Kwa hiyo wakawa wamepeleka salamu katika eneo kwa watu ambao sio sahihi. Lakini pia nilikuwa namchekesha Jaji Mfawizi kwamba hizi salamu hizi ziliwahi pia kukamatwa wakili feki kule mahakamani, akamwamkia jaji shikamoo. Kwa hiyo kuna itifaki zake. Kwa hiyo mimi nimewasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo la kwanza niwashukuru kwa mwaliko katika siku hii muhimu sana, siku ya sheria, na hii ni uthibitisho wa ushirikiano wa mihimili mahakama na serikali, na inaonyeshwa na viongozi wetu wakuu. Siku ya ufunguzi alikuwepo makamu wa rais, leo kwenye kilele yuko mheshimiwa rais, na kwa mkoa wa Dar es Salaam na mimi nipo mkuu wa mkoa. Kwa hiyo inaonyesha mshikamano mkubwa na ushirikiano wa mihimili hii ya mahakama, serikali na bunge. Lakini pia niwapongeze sana. Kila mwaka mnakuja na kauli mbiu. Na nafikiri kauli mbiu hizi huwa mnaziweka mkifanya research. Mahakama inayotembea unapita. Leo ni utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi ambao ni wajibu wa mahakama na wadau. Nawapongeza sana kwa kauli mbiu ya mwaka huu. Ni mpango mzuri. Sasa nilikuwa nakaa nikasema basi imekuja vizuri zaidi, muda mwafaka zaidi, kukiwa na changamoto hizo, lakini kwa uwepo wa viongozi wetu wakuu, yaani mmekuja na mpango. Kwa hiyo ni makamu wa rais Dr. Mpango, na mmekuja na kutatua migogoro kwa njia ya suluhu, Mama Samia Suluhu Hassan. Hongereni sana. Kwa hiyo ni mpango mzuri tukimrifaa Dr. Mpango, na utatuzi wa migogoro kwa njia ya suluhu tukimrifaa Mheshimiwa sana Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan. Nataka nishare nanyi experience yangu. Mimi ni mhasibu, na sisi wahasibu tulishachoka, maana mawakili wao wanaambia hawezi kujitambulisha mpaka aitwe wakili msomi. Na sisi tukasema wenye CPA lazima tuandike CPA Amos Makala, kama ilivyo madokta, kama ilivyo mainjinia. Kwa hiyo na mimi ni CPA Amos Makala. Experience yangu ya ukuu wa mkoa, nimekuwa mkuu wa mkoa sasa, ikifika mwezi wa 10 nitakuwa mkuu wa mkoa kwa miaka 8. Nilianza ukuu wa mkoa Kilimanjaro, nikaa mkuu wa mkoa Mbeya, nikaa mkuu wa mkoa Katavi, na sasa na mwaka mmoja na miezi 9 mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Nikiwaambia ukweli, ukishakuwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, utakachokutana nacho kila siku Ni malalamiko ya wananchi, ni kero za wananchi zinazojielekeza katika mambo makubwa mawili. Moja, migogoro ya ardhi. La pili, hizi dhamana, nyumba imeuzwa na benki na mwananchi anaandika nyumba yangu nimeuziwa nyumba yangu bila kujua. Ukienda ndani unakuta alikuwa anadaiwa na ametaarifiwa na benki, amekumbushwa, kuna mawasiliano na wanaenda benki kuuza nyumba, inatangazwa, alafu siku kiuzwa anakwenda mahakamani. Mtakubaliana nanyi majaji, mnazo kesi hizo nyingi. Sasa experience ya pili, wananchi walio wengi wanaamini kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Waziri, Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, yaani wana uwezo wa kufuta hukumu yoyote ya mahakama. Nilifanya ziara ya kusikiliza kero katika majimbo yote ya uchaguzi ya mkoa wa Dar es Salaam. Mwananchi anakuja anakuambia, nisikilize vizuri, makaratasi na hukumu zote ninazo. Anasema mahakama ya mwanzo nilishindwa, nimeenda wilayani nimeshindwa, nimeenda mkoani, mahakama kuu, sasa kote nimeshindwa. Wewe rais sikakuteua kutusaidia sisi wananchi, kwa nini mahakama inataka kunichezea na kunidhulumu? Hebu fanya maamuzi leo leo nipate haki yangu. Sasa ukishaenda na utashi ule wa mkutano ukiwa mzuri na sisi wanasiasa, ukaona na vibe liko kubwa, unaanza kusikia kwa nini lakini wamekufanyia hivyo? Yaani kote huko umeshindwa, haiwezekani uje ofisini. Lakini ungekuwa angalau bushiloya kama mimi, ningekushauri tunaambia, ehe, ni mahakama gani? Ah, sasa hivi mahakama kuu, naenda mahakama rufaa. Na mimi huwa nakatumia kale wakati nasoma uhasibu degree ya kwanza, nilikuwa na claim sana manani ya business law na kwenye masters. Kwa hiyo hapa naona nasikiliza. Kwa hiyo nikitwaga ka ushauri nakuwa kama mwanasheria wa kujitegemea wa Uswahilini huko. Naambia hapa huna locus standi wewe. Hey. Sijui nini aliyeniuzia, sijui sio mwenyewe. Naambia nemo dat quod non habet. Sale of good haisemi hivyo. Nobody will transfer a better title than what himself possesses. Kwa nakuwa nachomekea chomekea, naangalia, naambia imekaa kwenye company law inasemaje? Kwa hiyo unamwambia kwamba mama, serikali haiwezi kufanya maamuzi ya mahakama. Kama unaona ukutendewa haki, unakwenda mahakama ya juu yake. Kwa hiyo unaweza ukamchelewesha mwananchi ukampa matumaini, lakini ukweli mwisho wa wote umemchelewesha. Kwa hiyo hiyo ndio experience. Lakini nyingine wanaamini, na hili tunahitaji elimu.
Kwamba hukumu ikitoka msifanye haraka kutekeleza, ni mpaka atakapotaka yeye mwenyewe. Kwa hiyo nyumba akienda kwamba alienda mahakamani na hukumu bado kwamba nyumba iliuzwa kihalali, wakitaka kuja kuichukua naambia hapana, ni nyumba ya. Kwa hiyo hiyo ndio imani ya wananchi kwa sisi viongozi. Yaliyo mengi ni mambo ambayo unakuta kabisa hili. Kwa hiyo tunajitahidi sana ile migogoro ambayo haijafika mahakamani tuimalize kwa njia ya usuluhishi. Likishaingia mahakamani siwezi kuingilia. Kwa hiyo ukisikia kwamba nimeenda hapa, nimeenda hapa, nimeenda hapa, aidha natumia hukumu iliyoko ya mahakamani kuambia nyie ni wavamizi, mtoke. Mna hati? Hatuna. Ndio ile ikija busara, basi eneo likuwa kubwa, nasema basi wapimiwe na walipe. Hiyo ni busara. Lakini naambiwa watoke, watoke, hukumu ipo, ipo. Lakini kwa kuwa wananchi wetu kipato chake tunakijua, tunajitahidi sana. Akianza kuja kwako ana kero, unajitahidi isiende mahakamani, umsaidie liishe mapema. Sasa hii kauli mbiu yenu leo nimeona mawakili hapa, na huyu wa Dar es Salaam ameeleza vizuri, na mimi nimwahidi niko tayari kushirikiana nanyi katika hili. Ila bwana mawakili nyie, hakuna wakili anakataa kesi. Hata ile unajua kabisa hapa mteja wangu anashindwa. Anambia mbona hii kesi iko wazi? Anamwambia hivi, hii kesi iko wazi, unashinda. Twende tukajaribu. Kumbe kipato. Kwa hiyo katika suluhu hii ni waombe sana mawakili. Wakishanielewa mawakili, mahakama hana shida. Maana wanatoa sana hizo room. Kuna mahakimu, majaji wanasali, wanaenda pale. Anasema jamani, kwa kesi hamwezi hata kuongea. Tunawapa hiyo room. Sasa ukikuta wakili sasa ndo kashapanga na mambo yake ndo anamalizia hapo hapo. Anamwambia usikubali. Lakini kwa sababu rais wa si ni rais au rais wa chama cha mawakili Dar es Salaam amesha, ni nani yeye? Ni mwenyekiti? Ni mwenyekiti eh? Ameshajikomiti kwamba tuko tayari na sisi ndo wadau wenyewe wa mahakama. Maana hata sisi serikali lazima tuwe wadau. Tuna DPP huko, lakini pia naweza kuwa mimi mwenyewe mkuu wa mkoa. Wamesema niitoe kesi, usikubali. Tutakupa watu. Kwa hiyo wote sisi tunakubali sasa tufanye kazi pamoja kwenda na kauli mbiu hii ya suluhu. Watu wetu huko mshahara mtu 150,000. Alafu ana kesi. Sasa nisije huko kwa sababu nilianzia Kilimanjaro na kule kuna kabila ambalo anaweza kauza kuku kwa ajili ya kesi. Tuachane na hayo mambo. Kwa hiyo tuwasaidie wananchi wetu, na mimi niko tayari. Na hiyo ndo kazi inayoniweka hapa Dar es Salaam, ni migogoro tu. Ardhi, nimeuziwa nyumba, sikubali, hakukuwa na tangazo, haya tangazo likiweka anasema majirani hawakuitwa. Majirani hawakuitwa. Ninamuuliza, siku unapata hela uliwaita? Kule benki ulipoenda kupewa hela ulienda nao? Anasema sikuenda nao. Kwa nini leo unataka? Kwa hiyo tuna changamoto. Kwa hiyo mimi nimeambiwa nitoe salamu. Nimefurahi sana kauli mbiu yenu. Dar es Salaam ina migogoro mingi, tumejitahidi sana, lakini kama mahakama zitaridhia na sisi wadau kwamba jamani, jambo hili tulimalize kwa suluhu, basi wananchi wetu kesi nyingi sana tutazitatua Na watafanya shughuli zingine, watatumia muda mdogo na muda mwingine kufanya kazi za maendeleo ili kazi ziendelee na wajipatie kipato cha kila siku. Asante.